Ndugu wadau wa maendeleo na watazamaji wa The Judges Media, Kero imepiga kambi katika wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma, na lengo la kupiga kambi katika wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma ni kuweza kutembelea wahanga wa vitendo vya ukatili kwa mwanamke na mtoto. Na hapa mnapotuona tuko katika kijiji cha Kewe, wilaya ya Kakonko. Tumemtembelea mmojawapo wa wahanga wa ukatili kwa wanawake na watoto, na hapa tunapotuona hatimaye umeweza kupata athari ambazo zinakufanya sasa unaishi kwa shida. Tunataka kupata kujua ni namna gani umeweza kupata tatizo hilo na ni namna gani umeathirika. Kwanza jitambulishe.
Kwa majina naitwa Beatrice Muliro. Mimi nilikuwa nimeenda shamba siku moja miaka ya nyuma 2012, nikakutana na watu wasiowafahamu. Watu hao walinifanyia ukatili wa kijinsia, yaani walinibaka. Baadaye nilipokuja nyumbani nilipatwa na aibu, sikuweza kumwambia mwenzangu. Siku ya kesho yake nikasikia maumivu makali, mguu ulikuwa umevunjika, sikuweza kufanya kazi yoyote. Nikampa habari, nilipompa habari alinisindikiza kwenda kwa uongozi uliokuwepo miaka ile, tukafika hospitali. Nilipofika kule katibiwa kwenye zahanati. Baadaye nikarudi nyumbani, huku nikiwa najiandaa, wakatuambia twende na wilayani Kakonko. Nilikuwa natibiwa tibiwa, yeye akafanyaje, akajiondokea. Basi kama mwenzetu wale watu walinifanyia ukatili bado sasa hivi nilikatiliwa na hata na jamii. Ndugu za mume wangu walinitenga, mimi nimekaa na watoto tu, na hawa watoto sasa hivi walishabadilika, hawana mwelekeo, sio kama vile familia ya kuishi. Maisha niliyo nayo kwa kweli inasikitisha na maisha magumu. Kama kuna uwezekano wa kuweza kusaidiwa hali yangu na maisha yangu jinsi nilivyo.
Mama, hapa tunaona unaishi maisha inaonekana ni duni. Kuna watoto ambao unakaa nao.
Ninakaa na watoto saba ndani ya nyumba, ila nilikuwa nao tisa, wawili walishaona maisha kabisa yameshakuwa magumu, walishakimbia, walienda kufanya wala sifahamu wako wapi. Na mume wangu alipoondoka nilikuwa sijapata hata simu, nilikuwa na namba yake ya simu. Kwa hiyo mimi naishi kwa shida kabisa.
Kwa hiyo hao watoto walioondoka kwenda kufanya kazi za ndani, hujui wanafanya wapi na hawana mawasiliano na wewe?
Hawawezi wakawa na mawasiliano kwa sababu hata mimi mwenyewe muda walipoondoka nilikuwa, yani niliugua katika kufanyiwa kitendo kile, niliugua ikapita kama miaka 3, siwezi nikalima, siwezi nikapata chakula. Mpaka sasa hivi ndio nimeanza kupata nguvu kidogo kidogo. Sasa walijitegemea humu kijijini, wakaona maisha ni magumu, wakakimbia wakaenda ambako hata mimi yaani natamani kama ningekuwa na uwezo kutafuta hata kwa njia ya redio kufahamu mahali walipo.
Mmoja pengine unaweza ukawataja majina, unaweza ukawataja majina yote mawili, pengine inawezekana wakapata habari kwamba unawahitaji huko kwenye shida, ungehitaji kupata mawasiliano walipo. Unaweza kuwataja mmoja ni nani baada ya mwingine?
Mmoja anaitwa Hasani Jackson Kawasaki Mbiriti
Ni wa kiume huyo.
na mwingine tena naitwa Azebius Hassan Jackson Mbiriti. Mahali popote walipo, kama wanasikia mama yao nilikuwa na wahitaji, Na ninahitaji kama na msaada wao waje tu wanisaidie maisha, maana kipindi kile nilikuwa na umri wa miaka 44, sasa hivi nimeshafikia umri wa miaka 50. Ndio naendelea kuishiwa na nguvu, kuingia umeme na sina uwezo.
Hapa ulipo sasa hivi una watoto wangapi wanaokutegemea sasa hivi? Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi nina watoto wangu wawili na wajukuu watatu na watoto wa dada yangu wawili, jumla tuna watoto watano, ila tuko watu saba.
Hawa wote wanakutegemea wewe.
Maana nilikuwa na mtoto wa kike alikuwa sekondari, baadaye alipata ujauzito huko shuleni, baadaye akaanza kwenda kutafuta kazi. Yaani mimi nilikuwa mgonjwa, baba yao naye amelowea, wakaanza kuwa wanaenda kutafuta chakula ili wanisaidie au tukusaidie kujikimu shida za familia kwa ujumla.
Alipopata ujauzito huyo mtoto, ulijua aliyempa ujauzito?
Kwa sababu sasa alikuwa ameenda kufanya kazi zile za kuuza kwenye mikokoteni, ila wenzangu waliokuwa ndio walikuwa wanaogopa moyo na kusema ameacha shule na bado basi anaenda anapokuwa ameenda kutafuta chochote, maisha yanamsaidia, anarudi na watoto na baki nao na ulea.
Hapa naona kuna mawe hapa na kuna matofali hapa. Hayo matofali inaonekana kama nini hapa? Naona amerundikwa hapa.
Yaani hapo nilipokuwa bado sijafanyiwa ukatili wa kijinsia, nilikuwa na mwenzangu. Huyo mwenzangu jina lake alikuwa anaitwa Jackson Militi Kawasaki. Nilipomletea habari za tendo nilichokitendewa, na yeye pia katika kukutana naye alikuwa ni mfanyakazi wa kazi za kujenga humu, yaani nilikuwa ni mtu aliyekuwa ametoka Kigoma. Basi alivyoona nimetendewa hivyo, alienda kama vile anaenda kurowea. Kwa hiyo mpaka sasa sina mawasiliano naye na sina chochote nacho. Alikuwa anataka ajenge choo cha kisasa, nyumba nzuri, nilikuwa na maendeleo, lakini sasa hivi nilibaki ni mgonjwa, sina chochote cha kuweza kumsaidia. Niliendelea kusimamisha hapo. Kwa mfano kama kutengeneza choo alichokuwa amejenga. Baada ya maisha kuwa magumu, niliuza mifuko hiyo mitatu aliyokuwa ameniandaa, ikahemea kwa ajili ya kuweza kuwapa chakula watoto.
Kwa hiyo hii nyumba tunayoiona, nyumba hii tunayoiona ulijenga na mume wako.
Hii nyumba ndio tuliyokuwa tukifikia, maana zamani kulikuwa na maendeleo mazuri, nimejenga naye, ila hapa inapobomoka, baadhi ya majirani wao wanakuja wanasaidia kuweka udongo. Kwa mfano tunawapokea kama tunaishi kama vile jamaa fulani na waalika. Mimi baada ya kukaa hapa naendelea kuishi na watu vizuri. Baadaye 2015 nikachaguliwa nikawa kiongozi wao, ila nikiwaomba msaada wananipa, ila sio msaada wa chakula. Kwa mfano kama nyumba, na hapo unapoona inaelekea kubomoka bomoka, hali yenyewe unaiona mwenyewe.
Ulipofanyiwa ukatili, kuna athari zozote za kimwili ambazo pengine ulipata, kama pengine walikuachia ukiwa pengine wamekujeruhi na majeraha, ulipata athari gani ulizopata?
Athari nilizozipata zilikuwa ni kubwa. Mwaka 2019 nilikuwa nimefanyiwa operesheni kwa ajili ya kujifungua, ila nilijifungua mtoto mfu. Sasa waliponiingilia kwa nguvu, mchango likubwa lilitoka nje na bado mkono uliachwa umevunjika, na bado nilipigwa fimbo nyingi nyingi mabegani nikijitwisha zaidi ya kilo 20. Yani hata kama ni ndoo nikitoa kwenye kisima kile kweli ninapumua kama vile nahisi kufa, au nikisema nifanye kazi nzito mara mbili mara tatu, waga naenda hata hospitali kulazwa popote pale, yani na shida tu ya mwili ni mbovu.
Na ilitokeaje hasa? La, wakati pengine ulikuwa unaenda shamba, ulikuwa yani ilitokeaje?
Ilikuwa ni mida ya saa 8, saa 8 naelekea kurudi nyumbani. Nikafika kwenye, yani tunalimia maeneo ya kule mbali, kuna pori kule, pori kubwa. Kwa hiyo humo katikati ndio niliitwa na mtu, we mama, we mama, na mimi nikasema kugeuka nyuma sina mwenzangu, mbele sina mwenzangu, nikasema ngoja niitike tu. Nikaitika, habe, unatoka wapi na unaelekea wapi? Nikamwambia natoka shambani kijijini, hebu na sisi sogea hapa kuonyesha njia ya kwenda maeneo, wakataja kijiji cha Kabingo. Nilivyosogea ili kama vile nataka niwaonyeshe yale maeneo, mmoja akaniambia, aliyekuwa ananiita hakufanya kitu, akatokezea nyuma mtu mwingine, nikasikia fimbo ameshani hapo, nikaanza kupiga yowe, na hapo kwenye sehemu kwenye nilipofika kelele kule sikupewa msaada na wakasema kaa kimya, endelea kupiga kelele tutakuua, tutakuua. Na mimi nikavumilia kwa vile nilikuwa peke yangu, wakabidi shida zangu. Baadaye waliondoka tu, nikajikuta niko peke yangu, ndio nikaja nyumbani, maana watoto wote nilikuwa nimeenda shamba peke yangu.
Hapa mnapokaa kijiji hiki kiko jirani na makambi ya wakimbizi. Unadhani kwamba pengine waliokufanyia hivyo wanahusiana na kuwepo kwa wakimbizi hapa?
Hapana, zile njia ni iko mbali sana na wakimbizi, lakini ilikuwa ni mtu sura ngeni ambaye hata kama ningekutana naye hata asubuhi labda ningefahamu, maana alivyoniita tu mimi nilisogea karibu kama vile nataka labda nimhudumie kumwonyesha njia. Aliyenipiga fimbo hadi yaani mkono mrefu sana, sasa siwezi kama wa mkono
Ni kama ulemavu fulani.
alafu mchango nilikuwa nimetoka nikapelekwa, wakawa wananitibu waganga wa kienyeji wakarudisha lile limchango. Sasa hivi hata labda niseme habari haiwezekani kwangu kutokana nilikuwa na ubovu wa operesheni na shida
Kuna mtoto jirani hapa ambaye tulimuona mtoto hapa jirani wakati tumekuja. Yupo jirani humu ndani? Yule mtoto tulimuona mtoto hapa yuko jirani?
hiyo wa kike wapo wale ni
Wametoka. Lakini
Selina ndani.
njoo mtoto. Njoo. Kaa hapo. Wewe unaweza kutuambia bibi anapata matatizo gani?
Shida inayotupata kupata chakula haumjui.
Unasoma? Mahitaji yoyote ambayo unasoma wapi?
Nasoma tu.
Unasoma wapi? Ngapi? Una Shida yoyote ambayo bibi pengine ukimwambia anakuwa anashindwa, una mahitaji pengine ukimwambia bibi nahitaji hiki anakuwa anakuambia siwezi. Ni nini na nini? Anamwambia hana hela. Unamwambia na nini tena? Na karamu. Anakuambia hela hana. Aha. Sasa sisi tumeongea na bibi ana shida sana na tunataka tutoe msaada kidogo. Msaada kidogo. Sasa mama, sisi tumekuja hapa kuja kutembelea baada ya kusikia kwamba umepata changamoto ya ukatili. Tutahitaji kupata kusikia kama inatokea watu unapata watu sasa pengine wanahitaji kusaidia wadau wa maendeleo, unadhani kwamba pengine ni msaada gani hasa ambao unahitaji nini hasa? Mahitaji yako hasa ni nini?
Mahitaji yangu ni mavazi, na kusaidiwa kujengewa nyumba, kwa sababu nilipofikia naona sitapata uwezo wala nguvu ya kuweza kumalizia nafasi aliyokuwa amefikia mimi.
Kuna
Yaani na hapa nilipo nina shida kabisa, nakula mlo mmoja na familia ni kubwa inanizidi.
unakula mlo mmoja kwa siku. Sisi tutakwenda kuwashirikisha wadau wengine wa maendeleo mahitaji haya ulionayo na athari ulizopata, na huko wakati tutarudi.
Kwa kama inawezekana nisaidie hata kitanda, hata mashuka ya hawa au hospitali au kitokea mmoja kusaidia kwa hawa watoto wawili wanaosoma shule, ikiwezekana wakanisaidia wakapata kuendelea kuwaendeleza kwenye watoto kama wakitokea wakasaidia.
Ungependa pia wakitokea wadau wengine wakusaidia kuweza kuwaendeleza watoto hawa, na kuna shida ya mahali pa kulala pia.
Yaani nyumba hiyo iko vibaya kabisa, kama inawezekana unaweza ukaniambia, unaweza ukaelekeza na nyumba tu, au kwa mfano kama hapo kitanda hiki kitanda changu walalia hawa
Unatandika majani ndio hayo ndio unayolalia,
hiyo ninayolalia. Kagodoro liko niachia mwenzangu kalishaisha.
na wajukuu wote mnalala nao hapo.
Hapo nalala na watatu na kile chumba tena nalala wakivulana wanne.
Na hapa wanalala wajukuu wengine.
Ni kitanda bila godoro.
Sawa.
Na kitanda bila godoro ni kitanda tu bila godoro hapo. Ndio kwenye kitanda.
Hapo wanalala wajukuu.
Na yule mwanangu wa mwisho anayesoma darasa la sita atapanda la saba mwaka huu.
Anasoma darasa la 6. Huyo analala hapo ni yuko darasa la 6. Sawa. Sisi tumeona na tunakuahidi kwamba
Na hii nyumba inaelekea kuanguka, kama kuna uwezekano wa kupiga picha hapa unaiona.
hii sehemu hapa
Namshukuru hata mwenyekiti aliyeleta huu msaada wa kutoka, labda hili yeye ameliona, nasikia amesikia kilio changu.
hii sehemu Inataka kuanguka, haikuwa hivi. Aha. Ni sawa. Sisi mama tuna
Hata ndani humu sina hata debe, hata kilo sina, mpaka nikaenda kupiga yadi ndio najua kula.
Na wewe unapiga yadi wakati mkono ni mbovu.
Mkono ni mbovu, naweza nikalala nimelala.
Judges Media na wadau wa maendeleo, baada ya kuwa tumetembelea wahanga wa ukatili kwa mtoto na ukatili kwa wanawake walioko katika kijiji cha Kewe wilaya ya Kakonko, tulihitaji tuweze kufika ofisini kwenye ofisi za serikali za mtaa za wilaya za kijiji cha Kewe ili tuweze kupata maelezo yanayohusiana na ufahamu au uelewa wa viongozi wa kijiji katika suala zima la ukatili kwa mtoto, na pia tuweze kupata maelezo kuhusiana na namna ambavyo viongozi wa kijiji wanafahamu shida walizonazo hawa wahanga. Fuatana nami tunapokuwa tukiingia ofisi za kijiji cha Kewe kama unavyokiona. Hodi.
Karibu. Karibu sana. Karibu tupo.
Asante, asante.
Karibu kabisa.
Asante. Asante.
Habari ya uzima?
Nzuri nzuri.
Ni kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Karibu tupo.
Nadhani ni mwenyekiti wa kijiji cha Kewe.
Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kewe, kata ya Kasanda, wilaya ya Kakonko.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Mdau wa maendeleo na mtazamaji wa The Judges Media. Hii ni ofisi ya serikali ya kijiji cha Kewe, wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Tumemkuta ndani ya ofisi mwenyekiti wa kijiji ambaye sasa tunataka kuanza mahojiano naye. Karibu fuatana nasi sasa. Mwenyekiti, sisi taarifa zetu tulizipata kwamba tunaingia kwenye kijiji chako na tunashukuru kwa ridhaa ambayo umetupa kuweza kutembea katika kijiji, kuweza kuangalia wananchi ambao wana changamoto za ukatili kwa wanawake, ukatili kwa watoto.
Ndio.
Katika kufika kwetu katika kijiji chako tumekutana na wahanga wanne. Tumekutana na mhanga mmoja anaitwa Beatrice.
Beatrice Hamisi.
Ni huyo.
Ndio, namfahamu.
Tumekutana na mhanga mwingine anaitwa Sofia.
Sofia Mbigi.
Ndio huyo.
Namfahamu.
Tumekutana na watoto wengine wa shule. Mmoja anaitwa Elisia, mwingine anaitwa Ignace.
Wote nawafahamu. Mmoja anaitwa Elisia Elias Samuel, mtoto wa kike.
Ndio.
Na mwingine anaitwa Ignace. Ignace, baba yake anaitwa Flavian Cosmas.
Mwenyekiti, baada ya kuwa tumekutana na wale wahanga, tulipata muda pia kukutana na mwenyekiti wa mtaa ambao nadhani sikumbuki jina lake.
Ndio.
Ni mtaa ambao anatoka mwanafunzi Binti Elisia.
Mwanafunzi yule yuko kwenye kitongoji kinachofanana jina la kijiji cha Kewe. Kile kitongoji kinaitwa Kewe.
Okay.
Kwa hiyo mwenyekiti wake wa kitongoji anaitwa Esperius Gwamo.
Bila shaka ni huyo. Na pia tumekutana na mzee mmoja ni maarufu katika, nadhani sio kijiji hiki tu, nadhani itakuwa ni Kasanda nzima na halmashauri, kwa sababu kwa maelezo aliyotupa ni mwalimu mstaafu.
Ndio.
Anaitwa Nikas.
Sawa sawa. Huyo Nikas Myabaga ni mwalimu mstaafu.
Na vile vile serikali ya kijiji ilimpendekeza kuwa mzee maarufu, na mkutano wa hadhara wa kijiji wakabariki kwamba anafaa kuwa mzee maarufu kulingana na shughuli alizozifanya kijijini na wanavyomfahamu kiushauri, kimaelekezo na mambo mbalimbali aliyofanya wakati wa shughuli za ualimu.
Hawa mwenyekiti wa kitongoji wako wa kitongoji na Mzee Nikasi wametuthibitishia kwamba hawa wahanga wanne, ukatili huu sio tena changamoto zao, ni changamoto za kijiji.
Ndio.
Sasa hili ndilo limetupelekea kwamba tuje kukutembelea tuweze kupata kujua nini changamoto anazokutana nazo mtoto Elisia ni za kijiji, namna gani changamoto anazokutana nazo mtoto Ignas ni za kijiji. Tuanzie kwa Beatrice.
Sababu za kusema kwamba changamoto anazozipata ni za kijiji ni kwa sababu zifuatazo. Wale ni wanakijiji wa kijiji cha Kewe, kata ya Kasanda, wilaya ya Kakonko. Kwa hiyo sisi viongozi ni kama wazazi. Kwa hiyo yale yote wanayoyapata wanahitaji sisi viongozi tuwe msaada wao kwa njia moja au nyingine, kuwasaidia, kuwaelekeza ni namna gani wanaweza wakaishi, ni namna gani wanaweza wakapata namna ya kuishi, kwa sababu baada ya matukio hayo walipatwa na wakati mgumu kimaisha, kwa sababu kama mnavyofahamu, mlikuwa wawili ukabaki mmoja mlezi wa watoto, wakati mlikuwa walezi, sasa mmebaki ni mlezi wa watoto. Anapatwa na changamoto kubwa, na sana sana anashirikisha sisi viongozi kutaka kama kutubebesha mzigo kwamba tumsaidie apate ni namna gani, vipi wale watoto wanaweza kuishi vizuri, wale wavae, wasome. Kwa hiyo hizo changamoto wanatushirikisha ili tuweze kuzitatua kwa kuwasaidia, kuwapa misaada na kuwapa mawazo wanaweza wakafanyaje ili wafanikishe, na sana sana kutafuta kupata msaada.
Asante. Nilitaka kujua mmoja baada ya mwingine sasa, unafahamu vipi ukatili ambao wamekutana nao?
Ndio.
Tuanze na Beatrice, unafahamu vipi ule ukatili aliyokutana nao? Unaweza kuelezea kidogo?
Ninaweza kwa sababu yote yamefanyika ndani ya kijiji changu na hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika mimi kama kiongozi nisijue, lazima taarifa nitazipata. Yeye kilichompata akiwa shambani, alitokewa na aliniambia watu wawili ambao walihitaji kama kupata msaada kwake. Walimuita wakiwa na shida kama ya kupata msaada wa maelekezo kwake, lakini baada ya kuwa amewakaribia, walimkamata wakamfanyia vitendo vya kikatili, wakambaka, kitu ambacho kilimtengenezea mazingira magumu. Baada ya kumubaka, unajua unapokuwa umeingiliwa bila makubaliano, lazima kuna maumivu yatatokea, kwa sababu ni kitu ambacho hukushirikishwa ukakifanyia maandalizi. Sasa yale maumivu ndiyo yalisababisha kutoa siri hii, akaja kuripoti ili kupata msaada, kwa sababu alikuwa ameumia sana. Sasa sisi tulichokifanya, tulienda kuchukua PO3 tukampeleka kwenye matibabu. Baada ya kufikishwa kwenye matibabu, alitibiwa na mume wake alishiriki, lakini baada ya kutibiwa mume wake aliondoka kama anayeenda kutembea, na baada ya kuondoka hatujui aligairi nini. Kutokana na tukio hilo hakurudi tena mpaka leo, kitu ambacho kimemfanya yule mama kama mlivyomuona kuwa na maisha magumu. Wakati mwanzoni walikuwa wanaishi vizuri, alikuwa na uwezo wa kupata na kulima na kupata vyakula, walikuwa na uwezo wa kuwa na vyakula na watoto, lakini sasa hivi hali ni ngumu kiasi kwamba hata nguo wanazovaa watoto wanazovaa, yani ukimwangalia ukaingia ndani ukaangalia ni shida. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyompata Yule mama Beatrice yaliyosababisha akawa na mazingira magumu, chanzo ni kutendewa vitendo vya ukatili kama hivyo nilivyovitaja.
Umeelezea vile unavyofahamu.
Ndio.
Tunataka kujua na huyu Sofia naye ikoje?
Huyu Sofia na yeye kilichompata ni kama kilichompata Beatrice. Yeye alikuwa mara ya kwanza alikuwa ni mjasiriamali wa kupika vyakula kilabuni. Sasa siku moja baada ya shughuli zake akiwa anaenda nyumbani, na zile shughuli zilikuwa zinafanyika mpaka masaa ya jioni. Kwa hiyo akiwa anarudi nyumbani alikutana na watu ambao hawafahamu, wakamkaba, wakamtendea vitendo hivyo vya ukatili, wakambaka. Baada ya kumbaka, kumbe wakati anapiga kelele, alipiga kelele, akapiga kelele, mwisho nguvu ya kupiga kelele ikawa imeisha. Lakini kwa bahati kuna wasamaria wema walimuokota. Baada ya kuwa ametendewa vitendo vile, wale watu waliondoka wakamwacha hivyo anagaagaa akiwa hajitambui. Watu walimuokota, wakatoa taarifa, tukaenda kuchukua PO3, tukampeleka hospitali akatibiwa. Tena tulimpeleka, alifika hospitali bila kujitambua, alikuja kujitambua kwenye saa 11 zikiwa zinakaribia saa 12 kwa alfajiri,
Wakati amefanyiwa usiku, jana yake.
wakati amefanyiwa usiku. Kwa hiyo yani usiku mzima yani alikuwa hajitambui, akiwa kwenye drip. Sasa baada ya kujitambua ndo akaeleza alivyotoka kwenye shughuli zake na alipokuwa amefikia pale walipomkuta amelala na alichokutana nacho na kilichotendeka, akaeleza. Baada ya kueleza alitibiwa. Baada ya kumaliza kutibiwa, kwa sababu ni kitu ambacho kimetendwa na watu ambao hawajulikani, hata kuchukua hatua ikawa ngumu. Lakini nikirudi nyuma kidogo, Beatrice yeye wakati anatendewa shtaka lake tulilipeleka mpaka Kakonko, wilaya ya Kakonko wilayani, kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Baada ya kutoa taarifa kule, polisi walikuja, polisi wa wilaya ya Kakonko walikuja kujiridhisha na kitendo kile kilichofanyika. Wakati walitupa ushirikiano, wakasema kwamba tufungue shtaka. Sasa shtaka lenyewe watu hawajulikani, alafu tunaambiwa twende kufungua shtaka katika mahakama ya wilaya iliyoko katika wilaya ya Kibondo, ambapo kutoka hapa mpaka Kibondo kwenye wilaya nyingine ni maili 20, ambapo kwa mtu kama yule hangeweza, hata kama mshtakiwa angekuwepo hatungeweza kulingana na ugumu wa maisha tulionao. Kwa hiyo hilo swala liliishia pale pale Kakonko, tukaliahirisha. Na huyu Sofia yeye akasema kwamba hawezi kufungua shtaka kumshtaki mtu ambaye hamjui alivyo. Kama mlibahatika kumuona huyo Cosmas, yani ni mtu wa ndani.
Hatukuweza kupata huo muda, lakini tumeona vile ambavyo Ignas ndio baba ndio mama kwa mtoto yule mdogo aliye naye ambaye ni mdogo wake, na bado ndio huyo huyo anasema kwamba anategemea majirani Wasamaria wema wajitokeze kumsaidia kupata chakula anaweza akala.
Ndio sawa sawa, ndio sawa sawa.
Lakini je, mliweza pengine hakuna mandugu wengine, shangazi, mjomba, nani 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 ambao pengine mngeweza kuwashirikisha?
Kwa kweli mimi nasikitika kukuambia kwamba ndugu waliopo ndo hao tuliwashirikisha, lakini wanasema kwamba Ignas ni kijana ambaye anaweza akaenda sehemu yoyote ile akaomba kibarua akafanya akapata Hela ya kuweza kujikimu na kukidhi mahitaji ya mdogo wake, majibu ambayo hayawezi kubariki mtu ambaye ni mwelewa. Sasa na mambo hayo wamekuwa wakimwambia, hata yeye anakuja kutuambia kwamba sasa sisi tunapoomba kwa ndugu na jamaa wanatuambia kwamba, wananiambia kwamba mimi nina uwezo wa kufanya kazi, kwamba nikienda popote pale kuomba kazi za ndani ninaweza nikapata, hata kama ni kazi za kuchunga ng'ombe au mbuzi, kwamba naweza nikapata ili tukapata pa kujihifadhi mimi na mdogo wangu, kitu ambacho hakiniingia akilini. Na mimi nikamwambia kwamba hicho unachokiwazia ni sahihi, usije ukawa na mawazo potofu kwamba uende kuishi kwa mtu ukachunge ng'ombe ukachunge mbuzi ili uache shule, wakati ukisoma ukawa na ufaulu mzuri mbele ya safari huwezi kujua Mungu alikuandalia kitu gani.
Aache shule, aache shule.
Unaweza ukatengeneza maisha mazuri kwa baadaye huko mbele ya safari ikawa ni historia kwamba nilianza hivi na leo hii nina hatua hii. Kwa hiyo nikamwambia kwamba vumilia, kama Mungu alikupangia mafanikio mbele ya safari utafanikiwa, pamoja na haya yaliyokupata, lakini huwezi kujua Mungu ana makusudi gani juu yako. Pambana hivyo hivyo, tunajua hutakufa. Ukipata kikombe cha unga kula, koroga uji unywe, lakini kwa kuwa una mawazo ya kusoma uendelee kuhudhuria shuleni pale utakapokuwa umepata muda.
Mzee Mikasi ameelezea uhusiano uliopo kati ya ukatili wa kijinsia na ukatili hata kwa watoto na uwepo wa wakimbizi, kwa kuzingatia kwamba kijiji hiki ni miongoni mwa vijiji ambavyo ni jamii ya vijiji ambavyo ni wenyeji wa wakimbizi, kwa maana kwamba viko jirani na wakimbizi. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo mahusiano ya ukatili kwa mtoto, ukatili kwa mwanamke na uwepo wa wakimbizi?
Ndiyo, na mimi naweza nikaungana naye kwa sababu moja. Kwanza, kabla ya ujio wa wakimbizi tulikuwa na usalama wa kutosha. Watu walikuwa wanafanya kazi bila wasiwasi, bila woga. Mtu alikuwa na uwezo wa kwenda porini kuchanja kuni, alikuwa na uwezo wa kwenda shambani peke yake. Lakini leo hicho kitu hakipo. Akina mama ili waende kuchanja kuni lazima waunde kakundi, kwa sababu huko porini watu wamejaa ambao hawajulikani. Wakimbizi sio kwamba wako kwenye fence, wanatembea. Sasa wanatembea, huwezi jua mtu mwema na asiye mwema, na kwa sababu wanatembea hawako na wanatembea sio kwamba wana uhuru. Ndiyo maana wakati mwingine hivyo vitu vinatokea, unyang'anyi, kubaka, hivyo vitu vipo. Wapo wakimbizi walikimbia hawana wake na wanao mahitaji ya kibinadamu kama hayo. Sasa anapokutana na mtu ambaye hamjui, atalazimika kufanya, na ndiyo maana hayo mambo yanafanyika.
Mwenyekiti, tunakushukuru kwa ushirikiano ambao umetupa na bado tunahitaji kuendelea kupata ushirikiano huu kwa sababu kijiji hiki ni kikubwa, na nadhani kwamba bado tunaendelea kupiga kambi hapa, timu ya Pero tunaendelea kupiga kambi hapa na bado tutaendelea kadri tutakavyoendelea kupata muda. Wale ambao watakuwa na wamekumbana na vitendo hivi vya ukatili kwa mtoto, ukatili kwa wanawake, tutakapohitaji kukutana nao, tunaamini kwamba utaendelea kutupa ushirikiano kwa sababu wako chini yako.
Ndiyo, mimi niwashukuru kwa hatua hii mlioichukua kututembelea na kuja kujionea ninyi wenyewe yanayofanyika vijijini. Wakati mwingine tunaweza tukiwa tunasema bila wadau kufika, mnafikiria kwamba labda haya mambo hayapo, lakini bahati nzuri mmekutana na walengwa, na hao ni wachache ambao mmewafikia. Wapo hata wengine ambao hamkuwafikia, ambao mkipata muda tunaweza tukawatembeza mkawafikia, mkawaona, wakawaambia yaliyowapata. Ndipo mnaweza mkajua kwamba haya mambo yamekuja kwa sababu ya kutokana na ujio wa wakimbizi, kwa sababu zamani tulikuwa tunaishi vizuri tu na Katika maelezo nafikiri hakuna yeye kuambia kwamba waliotenda vitendo hivyo wanawafahamu, ni sura ngeni. Sasa hizo sura ngeni zinatoka wapi? Kwa nini kabla wakati vijijini tunafahamiana, na kwa nini kabla ya ujio wa wakimbizi hayo mambo hayakuwepo?
Wakati vijijini mnafahamia.
Yamekuja baada ya wakimbizi kuja. Hicho ndicho kinatupa picha kwamba hili limekuja kwa sababu ya ujio wa wakimbizi, na ndiyo maana mnaona sana sana hata uchumi vijijini umeshuka kwa sababu hatuna uhuru wa kufanya kazi kama tunavyotaka.
Aha, unataka kuniambia kwamba ujio wa wakimbizi umegeuka kuwa ni baraka, sio baraka,
Sio,
sio, hakuna manufaa yoyote yale.
mimi nasema kwamba ni balaa kwa sababu moja. Kwanza kabisa, kama nilivyoeleza, wanawake hawana uhuru wa kuweza kwenda shambani wakafanya kazi zao za kilimo, yani wakiwa na uhuru, wanakwenda kwa wasiwasi. Ni tofauti na zamani. Ina maana ili waende shambani kwa uhuru ni pale ambapo labda ameenda na mume na watu wengine pembeni wako wanalima na waona, hapo ndio anakuwa na uhuru. Lakini akifika kule akakuta hakuna watu, shughuli hazifanyiki kama anavyotaka. Na nasema kwamba ni baraka, sio baraka, kwa sababu kwenye ujio huo wakimbizi tulitegemea kwamba kama tulivyokuwa tumeahidiwa mapema kwamba ujio wa wakimbizi huu wa awamu hii utakuwa tofauti na ujio wa wakimbizi awamu ile iliyopita, kwamba jinsi watakavyokuwa mashirika yanahudumia wakimbizi yatakuwa yanahudumia hata vijiji vinavyozunguka makambi. Lakini tangu wamekuja, kwa mfano kama hiki kijiji cha Kewe ni kijiji kipya, na sisi ni kijiji ambacho ni miongoni mwa vijiji ambavyo vinapakana na kambi za wakimbizi, lakini hakuna hata shirika moja ambalo limeshawekeza kitu chochote kile kwenye kijiji cha Kewe kuonyesha kwamba labda wakimbizi walikuja na tunanufaikaje. Haijawahi kutokea.
Mwenyekiti, hili linahitaji tupange tena siku nyingine tuweze kuja kupata kamjadala kidogo na wewe kuhusiana na manufaa ya uwepo wa wakimbizi na madhara ya uwepo wa wakimbizi, kwa sababu unapokuja kusema kwamba kuna mashirika yapo hapa yanahudumia wakimbizi, hakuna mnachonufaika nacho, ni jambo ambalo linaleta maswali, kwa sababu mashirika yako mengi. Ukienda pale mwanzoni pale senta ya Kasanda kuna mabango mengi sana ya mashirika.
Ni sawa, tunayaona yapo mengi.
Sasa sisi tulivyokuja pengine tukasema, tukashangaa kuona kwamba sasa kijiji cha Kewe pengine na manufaa mnayoyapata ya kutosha tu. Kwa hiyo ni swala ambalo linaleta maswali ambayo tunahitaji tuweze kupanga wakati mwingine wa kuja kutembelea, tupanue mjadala ili pengine tuweze kujua. Ndugu watazamaji wa The Judges Media na wadau wa maendeleo, tumekuwa na mwenyekiti wa kijiji cha Kewe. Tumekuwa na mahojiano kuhusiana na wahanga wa ukatili kwa mtoto na ukatili kwa wanawake. Ameeleza jinsi ambavyo madhara na changamoto wanazopata hawa wahanga ni changamoto ya kijiji, lakini zaidi sana kuna lile ambalo ameliongelea kwa kuhusiana na uwepo wa wakimbizi katika jamii hii ya vijiji vinavyozunguka makambi, jinsi ambavyo hawaoni kama ni msaada, hawaoni kama ni una manufaa kwao. Tunaona kwamba ni mjadala mwingine ambao pia tunaweza tukawashirikisha wadau wa maendeleo na wakaweza kujua kinachoendelea katika jamii za vijiji na maeneo yaliyoko jirani na makambi ya wakimbizi, kwa maana ya refugee host communities. Fuatana nasi uendelee kupata mengi zaidi kuhusiana na hizi jamii zinazozunguka wakimbizi kadri tunavyokwenda. Nakushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana, na mimi nakushukuru kwa kunitembelea na kukaribisha tena.
Asante. Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Nafikiri ameweza kutoa kidogo. Tunafahamu kabisa kwamba kuna sehemu ambapo tunategemea kutakuwa na mwalimu mkuu Swala la maumivu niweze kufungua mimi niweze kuendelea na mjadala kwamba tunafahamu vizuri kwamba jamii ya Tanzania imeundwa au imetengenezwa kutoka enzi hizo za nyuma za ujamaa. Nafikiri mimi nilikuwa mtoto mdogo au nadhani nilikuwa sijazaliwa kipindi cha Mwalimu Nyerere anaanzisha ujamaa, alitenga kwamba wanajamii wote ni sawa. Na pia ukiangalia maneno ya hapa karibuni ambayo yamesemwa na baadhi ya viongozi, kwa mfano nikupe mwenzio ni mtoto wako. Kwa hivyo tukichukua hiyo misemo tunaona kabisa kwamba wadau wa maendeleo tuna haja au tuna dhamira ya dhati kuweza kusaidia juhudi ambazo zinafanywa na Kelo au wa memba wa Kelo katika kusaidia juhudi ambazo wanazifanya. Sasa kwa binafsi naweza nikasema maumivu ya jamii ya watu wa Kewe sio yao pekee, mwenzio ni mtoto wako. Kwa hivyo tukichukua hiyo misemo tunaona kabisa kwamba wadau wa maendeleo tuna haja au tuna dhamira ya dhati kuweza kusaidia juhudi ambazo zinafanywa na Kelo au wa memba wa Kelo katika kusaidia juhudi ambazo wanazifanya. Sasa kwa binafsi naweza nikasema maumivu ya jamii ya watu wa Kewe sio yao pekee. Imeshatengenezewa msingi wetu juhudi hizo za ujamaa. Hata sasa hivi yani jamii, familia tunapata matatizo au tunapata matatizo, lazima ni matatizo kama ni kwako, tunapokea misiba, tunapokea matatizo tofauti tofauti. Sisi tunaunga kwa kusema sasa, baada ya kuona kwamba kwa upande wa Kewe tumejua kwamba swala la upande wa Kewe maumivu ya Kewe.
Mimi binafsi ninaweza nikasema matukio kama haya ni haya tu tumeyaona ya Kewe, lakini yako mengi mno na mengine tunaishi nayo mpaka sasa hivi ndani ya familia zetu. Kuna watoto wanafungiwa ndani, mtoto anafungiwa ndani kabisa, mimi najua, lakini anaogopa kusema. Mtoto anaunguzwa moto, mtoto ana madonda makubwa, lakini yeye mwenyewe aliyefanya lile tendo bado anaona aibu au sijui hajisikii watu wengine waone, anamficha hata bila kumpeleka hospitali. Nakuta lakini jirani wa karibu, maana nyumbani tuna utamaduni wa kutembeleana. Ni ugumu wa elimu, hatujajitambua, yani hatujaelewa umuhimu wa hili. Lakini laiti kama tungekuwa tumeshaelimika, labda watu tumepata elimu ya kutosha, tumetambua, namna ya kuweza kuvaa kiatu cha mwingine, kujisikia maumivu ya mwingine kwamba na wewe unayo. Mimi nafikiri kwa kiasi, hata sio rahisi kwamba yatakwisha, lakini kwa kiasi fulani huenda tungepungua. Haya, tutaenda labda suala kama la huyu binti ambaye hali hapati kufanya kibarua. Kweli ni mazingira magumu, ni mazingira magumu sana. Binti kama yule kwanza tunaweza tukampa pongezi kubwa sana kwa umri ule alionao. Mwingine angekuwa ameshakata tamaa na kukimbia kwenda kijijini, kwa sababu kama mtoto anakosa chakula, amekosa chakula, je, atapata daftari? Atapata kalamu? Atapata ule moyo wa kusema asubuhi ajitoe mwenyewe aende shule? Lakini yeye kwa kuwa ameshafikiria, ameshaona mbali, anafikiria kwamba hata nifanye hivi, nikamfanyie kazi mtu, nimpatie pesa angalau atakayokula leo, kesho niweze kuiona kesho yangu, kwa sababu kuna kesho anayoitarajia yeye mbele, ameshaifahamu. Sasa vitu kama hivi labda tungewapata, tungepata mawazo, tungekuwa wengi tuna mawazo kama binti huyu, mimi nafikiri baadhi ya mambo mengi tungekuwa tunayapunguza. Tayari pale ameshafikiria amekuwa daktari, ni cha kumpongeza sana kwa kweli. Mimi nafikiri hivi hata katika kupiga kwetu kelele hili tulichukulie sana, si kwamba watoto wengi wanashindwa matokeo.
Sio mazuri mashuleni kwamba hawana akili, lakini kuna vikwazo vinavyojiibua ndani ya familia, ndani ya jamii yanayomkatisha tamaa. Sasa kama mtoto mwenyewe hajajipanga au mtoto mwenyewe hajapata hajaweza kumsaidia, matokeo yake itaishia njiani. Asanteni sana.
Nimalizie kwa kuongeza maneno kadhaa. Mimi nafikiri nachowaza ni kwamba mama umelalamikiana ndio yatakuwa mengi. Sikilize mtakumbuka nini ambacho nakwambia, kama wao ndo wawezeshaji wa shughuli hizi ambazo tunaziona. Nikaribishe niende kwa kazi kama kuna mwingine. Na nyongeza, karibu karibu sana.
Asante.
Au ni kana
Kwa tukiwaomba wadau ili wakaguswe kushika mkono kwa hili, kwa sababu kule ni kijijini na kuna maeneo mengine ambayo tunayokwenda ni vijijini ndani ndani, kunakuwa kuna changamoto za usafiri na hata vile vile vyombo vya habari kuna, yani inakuwa si rahisi kuweza kufika katika maeneo yale, lakini PELO tumejitoa kufika mpaka katika maeneo na unakuta yanakuwa ni mazingira magumu kidogo, si rahisi, lakini kwa sababu tumeamua kuilinda ndoto ya mtoto ili itimie, isife, tumejitolea. Kwa hiyo tunaomba wadau wa maendeleo waweze kusupport na pia
nashukuru. Niendelee sasa. Kwa sababu tumeshasikia wa mama ambao ndo wanazungumzia hii fursa ya nini na kutoka kwa tumesikia. Sasa niende moja kwa moja kuwakaribisha ndugu zetu tukawasikilize. Sasa tuone kwamba kuna fursa zaidi ya kuwasaidia hawa wahanga au kuungana na PELO katika juhudi za kuwasaidia hawa wahanga. Nianze na kusaidia katika kuangalia haya na kusaidia hawa wahanga wa watoto. Kuna nafasi gani? Karibu sana.
Sana kama nilivyojitambulisha awali, nafikiri kwenda mbali zaidi, baada ya kujitambulisha tu kwamba mimi naitwa Jacob Aswile. Afrika ni kampuni ya usafirishaji, ila sasa mtashangaa, nafikiri wengine watashangaa kwa nini niko hapa. Ni kampuni ya kibiashara ambayo inajihusisha na ni kampuni ya kibiashara. Kwa hiyo kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu tunafanya kazi na jamii, na wakati huo huo ndani ya hakuna taasisi, kila taasisi hapa duniani kwa jamii, na ndio maana tuko hapa. Tumeguswa na PELO kwa sababu tunaifahamu PELO siku nyingi na shughuli inazozifanya, na pia tumeguswa na hii suala la Tumlinde, hasa kuhakikisha kwamba mtoto analindwa na anaweza kutimiza ndoto zake, na vile vile jamii nzima kwa ujumla, hasa mama na mtoto waweze pia kupata haki zao za msingi. Kwa hiyo kuna kipande kinaitwa kwa ajili ya kusaidia mambo ya kijamii. Kuna wakati mwingine huwa tunasaidia kwenye kujenga vyoo mashuleni, kusaidia tunasema mahitaji mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kama PELO imekuja na suala la Tumlinde, lazima tusaidie kupitia taasisi. Hatuwezi kufikia tu sehemu hujaona chochote, lazima ufikie usaidie kupitia taasisi. Kwa karibu katika shughuli zao, na hasa katika hili pia ndio maana tumekuja ili tuweze kushiriki pamoja, tuone jinsi kijiji cha Kewe peke yake PELO anahitaji kufika mbali zaidi, kwa sababu wenye uhitaji ni wengi, saidio wako wengi, lakini hawaonekani. PELO imeamua kwenda kuangalia huko, imejaribu kufika Kewe, sasa nafikiri itakuja kufika sehemu nyingi zaidi zenye uhitaji. Kwa mtindo huo huo, na sisi kama tumetangulia tu, lakini tunaiomba jamii na makampuni mengine ya kibiashara na jamii nyingine kwa ujumla wake waweze kuungana nasi, waweze kuonyesha. Kuna kitabu ambacho PELO wanataka wanakitengeneza, wameshakitengeneza. Kuna kipindi kilizalishwa kutimiza ndoto zetu na hasa za wenzetu watarajiwa. Asante.
Asante sana Jacob Swile, mtendaji mkuu wa Team Haki Yako. Team Haki Yako.
Kwa mimi naitwa Michael Bisara, mimi ni kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa Tanzania. Sasa shukrani zangu kubwa kwanza hapa siku ya leo kwa watoto wa leo ambao hata namna ambavyo tumegusa kila mmoja ambaye ana uwezo wa kuinua hatua ya mkono wake au sauti yake kuweza kuwafikia, kuwagusa. Kwa hiyo hata na sisi kama mdau na sisi ambaye anaweza akawasaidia wale wa jamii ambao hawajiwezi. Kwa hiyo mchango wangu mkubwa mimi kwa Pero kwanza ni kuiambia jamii, kuelimisha kama hivi, sababu ninaamini kwamba kwenye jamii kuna watu wengi ambao wanafikiria hata kuliko sisi, na nafikiri kwa kupitia mjadala huu wanaweza wakaona kwamba kumbe kuna vitu ambavyo vipo ambavyo ni vizito na ni vigumu, vinahitaji mtu wa kwenda. Hata kama mtu atashindwa kwenda kwa mguu wake, lakini anaweza kusapoti kwamba bwana, tuna support kitu kama hichi kiende kikafanyike ili kiweze kuwasaidia hao watu watoke kwenye hali hiyo. Kila mmoja anahitaji kupata elimu, kila mmoja anahitaji kuishi maisha mazuri, kila mmoja anatamani kuishi katika nchi hii kwa kujisikia vizuri, kwa kupata kila mahitaji ambayo yanahitajika ya kibinadamu ili raia waweze kufurahia kuwepo katika nchi. Kwa hiyo ni ombi langu pia kwa jamii. Mimi ni kiongozi wa jamii ndogo ambayo inabeba wanafunzi hao, inabeba watu wa kada tofauti tofauti. Hata wewe pengine uwezo wako ushawahi kubebwa huko kwenye ile vyombo, lakini pengine hata ndugu yako. Nipo kwenye hiyo jamii ambayo inahusika na vitu vya namna hiyo. Ni jamii ambayo inafikia watu wengi, lakini pia ni jamii ambayo pia na yenyewe ina uwezo wa kuchangia kwa namna moja au nyingine, kulingana na namna ambavyo tutaielezea ile jamii au kwa namna ambavyo tutaielezea, na pia wataona umuhimu kulingana na vile ambavyo na sisi tutaonyesha umuhimu wa jambo lile, kwamba ile jamii inatuhusu na sisi. Katika hali ya upendo na tunaishi katika hali tatizo lako ni tatizo langu. Ndio maana hata ikitokea kwa jirani huwezi kuendelea na shughuli zako, unaenda kwanza kukaa na wenzako kuhakikisha kwamba wanakaa katika hali nzuri. Mchango wetu sisi utakuwa hapo. Baada ya kupata mchango kule, tutakiuza kwa dereva pikipiki, dereva daladala, kwa sababu uongozi wa dereva pikipiki, lakini pia nina mahusiano mazuri na uongozi wa daladala ambao pia na wao ni wahitaji wakubwa wa masuala ya vyombo vya barabarani, na
Na nini tunatutarajie kutoka kwenu kwamba takuwa ndo namba moja kwa Tumlinde projects za kuangazia hawa watoto tunawaona
Kama onyesha figa, unaona, sema umefanikiwa wapi, umeshindwa wapi, na kwa nini ulishindwa, na nini unafikiria ufanye ili uweze kushinda kwa wakati mwingine. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri, lakini pia hata Samkasa ni ushuhuda mzuri sana, na hata donors wengi wanapenda wako evidence based.
Yeah.
Manake vile ana uwezo wa kufanya ufuatiliaji yake mwenyewe mpaka akampata huyo mtoto. Tofauti tunapeleka maneno maneno tu na makaratasi makaratasi ambayo hayana evidence kama hivi. Ile tu inatosha mtu kuona jinsi gani tatizo lilivyo kubwa. Lakini pia nilichojifunza kwamba ushirikiano ulikuwepo na mtu wa serikali. Nafikiri tuliona mahojiano pale, kuna mtu alikuwa anahoji serikali, lakini pia hata mtoto yule mama. Lakini sasa mtu wa serikali anapokutajia yeye kwamba watu wasiojulikana, mtu wa serikali anazungumza kwamba mtu asiyejulikana, kidogo ni changamoto, na ni changamoto sana, na ni msemo ambao upo, na maana yake kwa staili hiyo mambo mengi huwa yanapotea. Mtoto anafanyiwa kitu kibaya, wanakuja tu kusikia tu kwamba hajulikani nani alomfanyia, na kwa mazingira kama yale ni magumu kwa kweli. Kwa hiyo ni kisa kizuri, na hata hiyo sehemu ambayo mnafanyia kazi nayo nyie Kakonko, pia sisi ni sehemu yetu. Sisi tunafanya kazi pia halmashauri pale tatu za Kigoma, kuna Kibondo, Kakonko na Uvinza, hizo halmashauri. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kidogo naufahamu nayo kwa kiasi fulani. Kuna Kasulu pia pale. Nikija kwenye sasa, sisi kama wadau na mambo yafuatayo kwanza ya kushauri au recommendation kwanza, kabla ya kusema huko napotoka sisi tunaweza labda tukafanya kitu gani. Lakini nipongeze pia uwepo wa hichi kitabu, ni bora sana kwa sababu hichi sijui kama tumefanya pale Kakonko pana partners ambao wana implement miradi tofauti tofauti, wapo pale, maana wale wanakaribiana sana na Kibondo, unaona, wanakaribiana na Kasulu pia. Mashirika ni mengi sana yapo kule, mengi mno yapo Kigoma, hasa kwenye wakimbizi na vitu vingine, yanaongezeka mengi. Labda sijui labda kama mshaifanya mapping ya mashirika yanayodili na watoto, hususan labda masuala ya GBV na masuala mengine yanayotetea masuala ya watoto. Nimesema hivyo kwa sababu kuna wengine wanakuwa tayari kuunga mkono watu ambao tayari wana juhudi fulani wanazifanya. Kwa hiyo wale ukiwafuata afu wapo kwenye eneo lao, wanaweza kwa namna moja au nyingine wanaweza wakaunga mkono tena kwa kiasi kubwa tu, kwa sababu utakuta ndio eneo lao na ndio ni jambo la msingi sana. Mkaangalia media pamoja na kwetu hii, lakini pia na zingine pale inapowezekana. Hiyo ndio namna ya kusababisha wengi wasikie na wengi wa watu wanafanikiwa kuungwa mkono sana kwa staili kama hiyo. Lakini lingine Amref ni wakubwa sana, ni figa ambazo hizo kwao ni si issue. Unaona wanapataje 1.2B? Na walilenga kusomesha wakunga wale wanasaidia kina mama kujifungua, kwa sababu inaonekana wanapoteza maisha sana. Mfano maeneo kama hayo Kakonko ukiyataja huko ni balaa statistics hizo. Kwa hiyo wakafanya documentary yao ikaonekana namba zile na nini na nini na nini. Of course tuliandaa tukio mwaka mzima from January, tukio tunakuja kufanya December. Imagine, si masala. Na kilichofanyika na maana kuna
Mengi yameshasemwa hapa na hakuna mtu ambaye anaweza kuona. Kwa mfano mimi nafanya kazi na watu wenye ulemavu, yaani kwetu ukiweka tu mkasa wale watoto, yani utapata uchungu zaidi, utalia mpaka yani utachoka, kwa sababu ukatili kwa watu wenye ulemavu, yani hasa wamama na watoto, yani mbaya zaidi.
Kwa sababu wale kuna ambao.